Hello FPL managers, karibu kwenye another pod and video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa pamoja na Eric. Leo tutajaribu kujibu maswali yanayosumbua vichwa managers wengi kuelekea Double Game Week 33. Swali kama tumkeep Salah au tumuuze, tuangalie Lord Weghorst kama tunamweka maana na double game week. Pia kama wewe una dilemma ya kuchip, chip gani ambayo inafaa double game week hii hapa, na mambo mengi ambayo tunaweza tukacover in the next 30-40 minutes. Vipi Eric, unaendeleaje bro?
Endelea vizuri tu, sijui wewe.
Mi niko poa, niko poa kabisa. Last game week ilikuwaje?
Ah, ilikuwa nzuri, lakini yani ni kama story ya msimu huu tu, yani could have been better, yani ndio hivyo. Nimepata pointi 72 nadhani. Ya, lakini nimepata pointi 72 baada ya Son kuniokoa, maana ikapata kama zaidi ya nusu ya point. Wengine wote wamenipa pointi moja moja tu. Yeah.
Son mi anaendelea kunipunish tu yani. Yani ananipa wakati mgumu sana jamaa. Ingawa sikuwa na Son, mimi nilipata point 64 last game week. A small green arrow. Na wewe ulipata green arrow?
Yeah, nilipata green arrow. Yani ingekuwa green arrow kubwa, lakini
Yeah.
ndio hivyo, hautaki yani green arrow sasa hivi.
Yeah, a small one. Sasa hivi niko kwenye 184K, yani nafikiria hivi in the next 5 game weeks kweli naweza nikatoboa top 100K. Maana hicho ndo nachokihitaji. But anyways, ilikuwa game week kawaida tu, ilikuwa nzuri kidogo, sio sana kwa sababu ya Son sikuwa naye. Alafu pia Doherty naye ameumia. James kama kawaida one pointer, labda kwa sababu alikuwa wanaikamia game ya Champions League. Jamaa bado naye ananipa mawazo sana huyu jamaa, sijui nimuuze au bado niendelee ku keep, maana toka nimemleta amenipa pointi moja.
Lakini sasa hivi ndo muda wa James sababu wameshatoka Champions League, kwa hiyo watakuwa na mechi tu, let's say wana mechi mbili tu za FA Cup, finali na nini, finali na semi final, afu basi baada ya hapo nadhani katika hizi mechi ngapi zilizobaki, tano, atacheza kama tatu hivi, atacheza tatu au nne.
I say. Anyways, we'll see. Labda nitapata majibu ya jinsi gani nitakavyo manage timu yangu kuelekea double game week 33 na potentially mpaka game week 38. Na kama kawaida, kama wewe unatuangalia kwa kupitia YouTube au unatusikiliza kupitia podcast, unataka tusaidie kwa namna moja au nyingine kukuza channel yetu na kuwafikia FPL managers wengi, basi please consider kusubscribe, comment au kulike video hii na share na FPL managers wengine. Na pia usahau kwenye description tutaweka link ya WhatsApp group yetu ambao tuko zaidi ya 100 or something. It's a very fun community. Tuna engage, tuna analyze vikosi, tu banter la kutosha, so karibu sana. For your information, Double Game Week 33 ina timu 7 zitakazocheza mara mbili, nazo ni Arsenal, Brighton, Burnley, Leicester, Manchester United, Newcastle na Southampton. Pamoja timu tatu ambazo hazitokuwa na fixture wiki hii. Aston Villa hawatakuwa na fixture, Leeds pamoja na Wolves. Kwa hiyo kama una assets kwenye hizo timu hizo tatu, wengi wetu, labda wengi wao au wengi wetu tuna assets za Aston Villa, tuna assets za Wolves, tuna kina Raphinha. So it's better to keep in mind kwamba hao jamaa hawatocheza na to concentrate kidogo kwenye timu ambazo zina double game week. Eric, format ya pod ya wiki hii ni kama pod mbili tatu zilizopita. Tunaenda kwa kulingana na maswali tulioulizwa kwenye community, na swali la kwanza kabisa ambalo linaumiza watu, je, tunamuuza Salah mwenye single double game week na kumchukua mtu kama Bruno kwenye double game week? What is your take, man?
Kwa hiyo take yangu wiki nzima ilikuwa ni usimuuze Salah kwa sababu ana mechi moja, ingawa ana mechi moja na Manchester ni nzuri zaidi kuliko hawa Bruno au another replacement nani, another replacement KDB kwa nani, kwa KDB kaumia, kwa hiyo hiyo unamtoa huyo.
Kwa hiyo sasa hivi itakuwa labda ni Bruno, kumleta Bruno ambaye ana double game week, ana Norwich, afu vile vile ana timu gani? Ana Liverpool away.
Ana Liverpool. Yeah.
Yeah. Lakini sasa baada ya sasa hivi wametoa nani, wametoa fixture wakasema kwamba Chelsea akimfunga Crystal Palace weekend hii kwenye FA Cup anaweza akapata double game week, game week 34, ambayo itakuwa ni vile vile versus game ambayo ataongezea itakuwa ni Man United versus Chelsea.
Yeah.
Afu hiyo mechi itakuwa ni Old Trafford. Kwa hiyo sasa hapo, kwa hiyo kama wakibadilisha hivyo haina uhakika, lakini hata kama Chelsea wakishinda haina uhakika kwamba ataiweka itakuwa double game week 34. Maana yake ni kwamba Bruno atakuwa na mechi double game week mbili mfululizo. Kwa hiyo atakuwa na mechi nne wakati Salah atakuwa na mechi mbili.
Mbili.
Hapo you can make a case kumleta nani? Kumleta mchezaji kama Bruno.
Bruno.
Lakini mi bado I'm so hesitant kuamini nini? Kuamini assets za Manchester United. Ingawa nadhani yani hiyo mtu akifanya hivyo itakuwa ni yani sita, yani itakuwa ni unajua ile yani kuna decision nyingine unazifanya then hindsight baadaye ndio inakumaliza.
Nakumaliza. Yeah.
Point zikitokea utasema yeah, I did a good decision. Point zisipotokea utasema I did a bad decision.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukiangalia hata fixture ya Mohamed Salah, tulikuwa tunaangalia kwenye group, baada ya Manchester United ana Everton at home, hiyo mechi itakuwa Everton hawajielewi.
Hawajielewi ingawa ni dabi ile.
Everton hawajielewi ya ingawa ni derby.
Lakini
Kwa hiyo hiyo ni nani? Hiyo ni mechi ambayo Salah unataka uwe naye. Alafu baada ya hapo ana Newcastle away, hiyo mechi itakuwa ngumu. Newcastle siku hizi defense yao ni ngumu kidogo. Alafu baada ya hapo ana Spurs at home, na hiyo mechi nayo yenyewe itakuwa ngumu vile vile. Alafu baada ya hapo ndo ana no, kwenye ile Spurs ana nani? Okay.
ana Spurs alafu ana Aston Villa.
Ana Everton, ana Aston Villa. Kwa hiyo hiyo ni double game. Hiyo utamuhitaji Salah tena. Kwa hiyo nadhani kama ukimuuza Salah sasa hivi ni kama unafanya free hit 36 ili uwe naye kwenye ile 36 ya double game week, kwa sababu Salah hata kama ana mechi mbili versus Man City kwenye double game week lazima uwe naye, yani hiyo haina ubishi.
Double game week.
Kwa hiyo huo ndo nani yangu. Kwa hiyo I'm leaning towards, mimi personally sasa hivi I'm leaning towards kuto kumleta, yani kufikiria hili jambo next week, yani kwenye next game week. Lakini kwa game week hii kwa sababu nishapanga kuwa na Salah versus Man United, nitamwacha tu kwa wiki hii, alafu wiki ijayo ndo I'll assess again.
Okay. Mi binafsi I think labda watu tumesahau tu kwamba Salah, he was extremely good before kwenda AFCON, and hata sasa hivi sio kwamba eti yeah, he's not looking lively lately. Past 5 game weeks ana only 20 FPL points. Ukicompare na mtu kama Son ambaye ana 60 au KDB mwenye 41 kwa katika mechi tano zilizopita. Lakini huyu mtu ambaye tunamzungumzia eti wa kumleta in replacement ni Bruno ambaye ana only 9 FPL points for the past 5 game weeks. And I think watu wana ile uoga wa Bruno alichokifanya kwenye double game week iliyopita. Of course aliniumiza hata na mimi, lakini ukiangalia ndo haya linakuja kwamba Manchester, they are not, sio they are not themselves. Manchester is outright bad. The whole season tunasema to Manchester, oh, they are not living up to their potential. But kwangu mimi naona hiyo ndo potential yao iliyokuwepo. Yani that's the standard ndo iko hapo. So kwa hiyo it's more of a gamble kumleta Bruno ambaye ana only 9 FPL points, eti ukisema kwamba ata hold against Norwich. Na Norwich, Tim Krul amekuwa vizuri sana. Probably they are overperforming when it comes to defensive stats zao, lakini they are very good. They are good defensively. Teemu Pukki na he's scoring. Kwa hiyo ukiangalia, yes, wanaweza Manchester on their good days waka thrash mtu 4 goals or 5 goals na Bruno akatoa assist na nini, lakini Ukilinganisha hii double game week ya Manchester hii inayoenda sasa hivi na ile iliyopita, at least ile iliyopita Bruno alikuwa anaonyesha some glimpse. Unajua, unakumbuka kipindi kile tulikuwa tunasema asipokuwepo Ronaldo Bruno ana perform, Bruno anaenda mbele. Lakini sasa hivi no, Bruno is sitting deep. Bruno starts from the last 5 game weeks ana expected goals ya 0.4, expected assist ya 0.7. Hajafunga goli hata moja, ameassist mara moja. Ana shots in the box, 3 shots in the box. Ukimcompare Salah mwenye shots in the box 12, shots on target Salah na 6, jamaa ana on target 2, alafu ana point 9, Salah na 20. Salah he's not himself of course, lakini unaangalia okay, tunarudi tena, kuna vitu vingi ambavyo inabidi uangalie uvicompliment na stat. Kuna motivation pia. Timu gani ina motivation ya kushinda sasa hivi kati ya Liverpool na Manchester? Manchester wamepoteana.
Yeah, vile vile Salah anatafuta golden boot ujue sasa hivi.
Anatafuta golden boot, wako kwenye race, yani very close race. Kwa hiyo every match, every point counts, every goal counts. Kwa hiyo kwangu mimi still I'll back Salah game week hii hapa. And then kama hiyo inatokea watapata double game week, kwa case ya Chelsea kufunga kushinda kwenye nani mechi yake ya FA, then probably I will consider, but as of now I'm not convinced kumleta. Yani ni heri nimuuze Salah kumleta Son kuliko kumuuza Salah kumleta Bruno. So that's my take kwa hilo swala la kwanza. Anything to add au twende swala la pili ambalo nalo bado lina relate na Salah? Yani Salah anaumiza kichwa watu sasa hivi.
Yeah, ujue mambo mengi ndio hiyo uliyosema. Yaani kwamba Salah ni kwamba tu hizi point za Son na KDB ndo zimefanya Salah aonekane sio mzuri sana. Lakini ukiangalia kama ulivyosema hizo pointi zake, yaani ukiondoa ile game week, ile ambayo 26 aliyopata double haul, kapata pointi 3 versus West Ham ambayo ni timu ngumu, kapata pointi 9 versus Brighton, kapata pointi 1 versus Arsenal ambao kacheza dakika 20. Yaani mechi ambayo hajapata point ambayo alitakiwa apate point ni ya Watford peke yake, kapata point 3.
Exactly.
Hiyo ile mechi angefunga goli moja tu akaondoka na pointi 10, 12 siku ile. Sasa hivi tungekuwa tunasema Salah is on form kwa sababu he got a return versus Man City ambao watu wengi walikuwa wanafikiria hata hiyo return moja hataipata.
Yeah.
Kwa hiyo he got a return. Kwa hiyo katika game week ngapi? 5 zilizopita kapata return moja. No, katika game week 1, 2, 3, 4. Katika game week 4 zilizopita kapata return 2. Kapata return 2, hajapata return 2. Kwa hiyo it's still good enough. Sema ndio hivyo, watu wanaanza kusema ya watu wanategemea kwamba Salah atakuwa exceptional form kama ile first half ambao is unheard of.
Yeah. Okay, basi bado tuko na Egyptian King hapa. Swali lingine tulilopata kutoka kwa our fellow FPL managers. Do we stick with Salah or sell him for KDB? And pia who is the best replacement for Doherty apart from Kane? Yeah. So tuangalie hapo swala la KDB na Salah and then tutaongelea replacement nzuri ya Doherty.
Hiyo KDB ningesema kwamba kumuuza Salah for KDB sideway moves this week nisinge advise, kwa sababu Salah mechi ya kwanza ya Manchester akafunga magoli 3. Alafu sio kwamba eti Manchester eti wameimprove sana. Yaani mechi hii on Tuesday sijui lini na wanacheza, Salah akipiga tena hat-trick nyingine hamna hata mtu atashangaa. Kwa hiyo mimi nadhani niko I won't sell Salah for KDB this week.
Yeah.
Kama ningekuwa namuuza Salah for KDB labda ingekuwa last week. Na even last week nilikuwa naongea kwenye group nikasema even that one didn't make sense kumuuza Salah versus KDB. Yaani nilikuwa naona tofauti yake ni ndogo. Ndio amemzidi point 4. Alimzidi point 4 lakini yani sio kubwa sana yani ya kumuuza. Kwa hiyo I would say kwa sasa hivi kama unataka kumuuza Salah for KDB bado unaweza ukatulia wiki moja uka assess hii situation next week. Yaani mechi ya Manchester sio ya kuwahi sana. Alafu baada ya hapo ndo you can think about kumleta KDB. Maana KDB sasa hivi kaumia unajua, kwanza katoka ile mechi.
Yeah.
Sasa hapo KDB akiwa na mechi ile na Watford hapo ndo muda wa kumleta, kwa sababu unaweza kumleta KDB sasa hivi ukashangaa kwa sababu kaumia hiyo, akacheza FA Cup akawekwa bench, kwa sababu tatizo mechi yao ni katikati ya wiki, kwa hiyo hatujui hata kama ataanza. Kwa hiyo you don't wanna buy a player alafu ataishia bench, yani ndio hilo tatizo lao.
Yeah. Again, I think maybe ni advantage tunafanya pod very late in this week, kiasi cha kwamba tuna hizi information kama hivi KDB ameumia, kuna wana mechi ya FA, na pia inakuja kwenye swala la motivation pia. Unavohisi Pep bado when it comes to priority, tunajua Champions League iko pale juu, lakini pia inakuja na ubingwa wa PL. FA well, wameadvance sana, kwa hiyo inawezekana ikawa kwenye top priority pia. Nachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba wana mechi nyingi sana za muhimu ndani ya muda mchache, unaona. Kwa hiyo rotation, especially kama hivi KDB ambaye amekuwa kwenye red hot form naye, ila kuumia kwake kunaweza kukaleta, unajua ile akampampa kiasi cha kwamba akaconcentrate kwenye hizi two big nani, nini hizi two big trophies, na akapumzisha, yani kukaa kuna management of minutes kwa KDB. Kwa hiyo probably ingekuwa a very valid argument ya kumuuza Salah na kumleta KDB endapo kama KDB angekuwa na uhakika, actually angekuwa hajaumia. Sasa hivi kwa sababu ameumia na tunajua kabisa Pep hana mtindo wa kumrudisha mchezaji haraka, especially hawa key players, anawapa minutes kidogo kidogo mpaka wanapokuwa fully fit. So probably labda we wait for news and how bad it is ili tuweze kujua kama tunamleta KDB, lakini as of now, yeah, probably labda nenda kama una Man City asset, consider kumleta Cancelo. Hands down. Yani hata kama unamreplace nani Salah, mlete mtu kama Son. Utakuwa bado una funds ambazo unaweza uka upgrade your defense ukamleta Cancelo, hata kama una au kama Cancelo bado unaye, you can even double up, still it makes sense kwa nani, kwa Man City, kwa sababu Man City wana motivation, they need to win all the matches ambazo zinazofuatia.
Yeah, Man City.
Tumeangalia how defensively solid they are or they were walivyocheza na Atleti Madrid. Kwa hiyo you can't go wrong. Unaweza ukacover baada ya kumleta KDB ukacover kwa double up kwenye defense and still ukaenda vizuri. Hapo kwenye graphics tuna Kevin De Bruyne numbers, stats zake. As I said before, last 5 game weeks amekuwa na point 41, shot in the box 9, akiwa 8 zikiwa on target, expected goals 1.4, amefunga magoli 4, ana assist. So he's really good. Tunamjua huyo jamaa anaweza out of nowhere tu akafunga. So yeah, KDB is a very good shout, lakini for this game week probably subiri kidogo, labda after game week ijayo, after game week 33 ndo umlete, kwa sababu hizi mechi 5 zilizobaki for them it's a must win. That's the only way ya kuhakikisha wanashinda ubingwa. No. Na twende swali lingine ambalo linaumiza kichwa watu. Oh, nilikuwa na graphics za Son hapa. Yeah, labda kwa kumalizia tu, best replacement ya Salah ni Son. Hands down. He's in red hot form. Jamaa from game week 28 mpaka 32 ana 6 appearances, ana goli 7. Actually ana overperform, tusema za ukweli. Last game week he was overly clinical, man. 3 shots, 3 goals. Unaona?
Wale timu nzima walikuwa na 5 shots 4 goals.
Hawa jamaa. So hivyo that's the best replacement. Now again kuna hii leo, hii pod ya leo nasema masuala ya motivation mzee. Wana motivation hawa jamaa, unaona? Kwa sababu hapa tunapoelekea mwishoni mwa msimu, na kawaida mimi nikiwa nafanyaga maamuzi ya kununua wachezaji mwishoni mwa msimu, Moja kinacho ni influence sana ni motivation. Yani, okay, unamleta asset kwa timu ambao either ina battle relegation, they have chances, alafu kuna wengine ambao wameshajikatia tamaa. Why would I bring those assets wakati wachezaji wenyewe washajikatia tamaa? Kwa hiyo wachezaji kama wa Spurs ambao wanaona kabisa top 4 finish, it is there for grabbing, they will solidify their positions. And sasa hivi the best player kwenye timu yao, of course, oh, clinical player ni Son, of course, na Kane, he's very good. Kane was just unlucky last game week, na pia na yeye alikuwa na upumbavu wake akapigwa kadi pale akatucost point 6 tuliomcaptain. But again, Spurs, Son, kama unavyoona namba zake, very clinical, very good potential replacement kama unamconsider kumuuza Salah. Apart from that, Salah, just keep him. Anything to add hapo kwa Son, ndugu yangu?
Yeah. Yani Son nadhani kwenda mbele labda ndo atakuwa ndo replacement ya Salah for people ambao hawana Son labda. Lakini na yenyewe inabidi tumwangalie, maana unajua sometimes unakumbuka kabla Son hajaanza hii form yake watu walikuwa na Son wakamuuza Son wakamnunua Kane. Sasa unaweza kushangaa umemnunua Son alafu ndo hiyo imerudi. Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho yani transfer they are very valuable. Kwa hiyo inabidi uangalie mchezaji unayemleta. Tena mimi nashauri hata kama mtu una replace, una cover ya Tottenham, kama una Kane, hata Son mwenyewe usimfikirie, chukua wachezaji kama hao akina KDB au nani, lakini yani usi chase points kwa sababu zilishapita hizo.
Exactly. Na hiyo ndo sababu mimi hata Son simconsider. Yani I know napendaga kuwa na Son kwenye kikosi changu, and hata last pod nilisema sasa I think the opportunity ya kumleta Son ishanipita kwangu mimi, kwa sababu nina Son na Kulu tayari, na sasa hivi going game week inayofuata tutaongea potential replacement ya Doherty hapo mbele. Nikimuuza Doherty, yes, na kuwa na uwezo wa kumleta Son, lakini nikimleta Son nakuwa na chase hizo points and that's not my style. Tayari nina Kulu na Kane ambao wachezaji wazuri tu kwenye side ya Spurs. So for the time being I'm just considering other alternatives na wachezaji ambao they are very potential, crucial kwenye FPL, alafu sina Cancelo, sina Trent, and hiyo inaniumiza kichwa kidogo. So yeah,
Yeah.
let's check potential replacement za Doherty ambao tulikuwa nayo.
Yeah, una list yako wewe ni wakina nani? Lakini nadhani umeshawataja wengi hapo. Mi nadhani first option kabisa, Doherty, inategemea na kikosi chako kilivyo. Kama una long term inabidi uwe na beki wa Man City going forward, of course.
Yeah.
Tena wengine wanafikiria kuwaje na wawili tayari. Unaweza ukawa na vile vile, kama yani ile back, ile big at the back inarudi yote. Kwa hiyo let's say katika hizi game wiki 4 za mwisho hizi watu itakuwa ni ile nani ile nini ile back, big at the back ile ya Cancelo, Trent,
James,
nani mwingine, James, alafu sasa hapo ndo huyo mwingine sasa unaamua sasa uwe na mabeki wawili wa Chelsea au unaweza kuwa na mabeki wawili wa Man City au mmoja, lakini yani inabidi uwe na beki mmoja wa Chelsea, beki mmoja wa Man City, beki mmoja wa Liverpool, yani lazima.
Rudiger. Yeah. Yeah. Yeah.
Arsenal ningesema yes, lakini kuumia kwa Partey na Tierney yule imewafanya Arsenal wawe wabovu, ingawa nasikia nani anarudi wiki ijayo, kwa hiyo angalau defense yao ita nani yule Tomiyasu anarudi wiki ijayo, kwa hiyo Tomiyasu kama anacheza upande wa kulia atakuwa anacheza kama Tierney, alafu huyu Cedric atakuwa anapanda mbele, kwa hiyo angalau hapo labda defense yao itakuwa nzuri kidogo, lakini yule Lokonga naye hajui, kwa hiyo itamfanya Xhaka acheze katikati, ambao nadhani ita improve defense yao kidogo.
Ernie.
Kwa hiyo tusubirie tuangalie, yani so watu wa kuwakimbilia. Hata ukiangalia fixture yao, sijui niangalie fixture yao.
Yeah.
Fixture Hiyo position ya nne fixture yao sio nzuri sana. Kwa hiyo hiyo position ya nne itakuwa labda ni unaleta mchezaji kutokana na fixture tu. Yani kama wiki hii unamleta mchezaji kama wa Newcastle, wiki ijayo unamleta sijui mchezaji kama wa Aston Villa, yani yoyote yule mwenye fixture nzuri, mwenye double game week ndo unamreplace tu pale.
Unamleta. Yeah.
Kama wewe unakubali hits, unakuwa unachukua tu hits, unamleta mchezaji tu mwenye game mbili mbili. Sababu lakini hizo timu tatu inabidi uwe na mchezaji beki angalau mmoja going forward yani.
Yeah. Yep. Na mi hapa kwenye graphics nimeweka Cancelo versus Laporte, lakini if funds zinaruhusu unaweza ukawa nao wote. Potential replacement Doherty, number one replacement Cancelo. Cancelo, he's on top of the list.
Yes.
And then Trent Alexander-Arnold kama hauna, of course watu wengi wanaye, lakini kama hauna Trent Alexander-Arnold, Robo, alafu kuna huyo wa Newcastle nani Schär, huyu hapo pia ni potential replacement probably kwa sababu tu ya hii double game week 33. And lakini ujue Eric, umegundua so, toka tumeanza kuongea tunajua tuna double game week 33, lakini we haven't talked a lot about the assets that double game week. Well, ukitoa kina Bruno, but again kwenye mabeki una options nyingi sana, lakini stay away from Burnley defenders regardless.
Yeah, mimi na kipa wao yule Pope yule, yani inabidi yani jamaa ise jamaa I should have read the thing yani kumbe yule mi ni mtu muhimu sana kwenye timu yao. Unajua hizi timu nyingi, yani hizi timu tuna mchezaji mmoja anaweza akabadilisha timu akafanya yani timu iwe nzuri au mbaya. Mi kaumia tu sasa hivi, yani wale majamaa defense yao imekuwa mbaya balaa.
Yeah.
Hadi Pukipati ka nani bwana. Yani
Na labda kwa faida wanaotusikiliza kwa pod, kwenye graphics hapo Cancelo na Laporte, unaona Cancelo expected goals 0.25 versus 0.5 ya Laporte. Hiyo ni kwa game tano zilizopita. Kimsingi you can make a case kama funds hazikuruhusu ukamchukua Laporte. Yes, Cancelo ana assist sana, he's very good all around, lakini goal threat, Laporte ana goal threat kubwa kuliko Cancelo.
yeah.
Most times atakuwa pale kwenye box, kwenye corners, yeah, hata tap-ins, unajua, so you won't go wrong kabisa ukiwa na hao wawili, au kama funds haziruhusu kama mimi hapa, unaweza ukajikuta unachukua tu Laporte. Mtu mwingine ni Trent, ambaye Trent naye funds hatari sana kwa watu ambao tulimuuzaga Trent kipindi kile anaumwa. Sasa hivi tunapata shida tunamrudishaje? Ila mimi I'm okay, I'm having Robertson pale. Kwa my top priority ni kumleta City asset, and the City asset ambao I highly consider ni hawa mabeki wawili. Ukitoa hilo, ndugu yangu, tuna swali la kizushi hapa, should we buy Lord Weghorst?
Bye, wakati mimi naye nafikiria kumweka benchi kabisa yani kwenye double game wiki. Jamaa yani tatizo lake ni moja yani. Yani it's one thing, yani it's one thing kucheza dakika 90 alafu ku blank. Lakini tatizo sasa hivi yani hadi yule kocha wake amwamini. Kwa hiyo anamtoa dakika 50. Yani hiyo ndio kinaboa. Kwa hiyo yani mimi wiki hii itabidi tu yani sijui nitamwanzisha benchi afu ataingia baadaye. Yani kama point zikitokea atacheza, lakini yani nitamwanzisha tu yani nitamwanzisha tu bench. Lakini yani kumleta Weghorst no. Ya, kuna so many other options. Kuna Chris Wood, kuna Saint Maximin, kuna Che Adams, yani wote hao wana mechi nzuri. Kwa hiyo no, kumleta hapana.
Mimi sina cha kuongea sana. Huyo jamani shukaga treni yake toka alivyonitenda kisa kwenye ile double game week ile ya kwanza.
Yani I should have known yani, kwa sababu siku sasa nikamnunua tena sasa hivi. Alafu tatizo sasa anapata pointi chache, alafu watu wengine waliomnunua kama mtu kama Tony hivi wanapata point, yani Tony kama Tony kaanza anatoa point kibao yani. FPL is a game of like small margins yani.
Yeah.
Ukimnunua mchezaji mmoja, mwingine amnunua mchezaji mwingine, mchezaji wako apata pointi 2, mwingine aliyemnunua anapata pointi 13. Hapo ameka game wiki mbili kashakuacha pointi 20. Sasa hapo itabidi utafute mchezaji atakaye zirudisha, ndio shida sasa.
Ambaye yeah. Okay. I say. Poleni sana bana. Weghorst owners au bale asset owners. Yaani jamaa, Akia nani? Poleni sana, that's all I can say. Swali moja kabla, oya, swali la mwisho. To chip or not to chip this game week? Wewe unasemaje?
Kwa hiyo kwenye kuhusu swala to chip or not to chip, kwanza nadhani hiyo ni team dependent. Kwa hiyo kama kwa mimi timu yangu nina wachezaji watano ambao wana double game week wiki hii, lakini kuna wanne, watatu hapo, watatu ambao yani sina uhakika nao. Lacazette ya yuko match fit, Weghorst anatolewa dakika 50 siku hizi, alafu vile vile na Broja ambayo kocha wake amwamini. Kwa hiyo nina ndio na wachezaji wa kucheza double game week lakini sio wazuri. Kwa hiyo kwa mimi kucheza free hit it can make sense, lakini ina depend na wewe mwenyewe. Kama ukiweza kupata pointi hizo ambazo nilisema pointi 20 ndo labda utumie, lakini vile vile kama una 2 free hit bado it's a no brainer kutumia moja wiki hii.
Yeah. Of course.
Sisi kujiuliza hiyo to free hit or not to free hit ni kwa wale tu ambao wana free hit moja imebaki, lakini kama una mbili lazima ucheze moja wiki hii. Yani lazima ucheze moja wiki hii kwa sababu game week zenyewe zimebaki chache kabla game week, kabla ligi haijaisha.
Na kwa ambao hawana kabisa free hit.
Kwa ambao hawana free hit, ushauri wangu ni kununua wachezaji ambao ni long term. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tumebaki game week 33, tumebaki na game week 5 sijui 6. Ni vizuri ku yani ukinunua mchezaji unahakikisha huyo mchezaji utakaa naye labda game week 4 hivi au 3 angalau, yani 3 4 hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo usilete tu mchezaji kwa game week moja afu wiki ijayo tena ukamtoa ukamleta mwingine, maana hapo utakuwa umeban tu ile nani. Maana sasa hivi transfers they are very variable, na kwa sababu muda haupo, ukimleta mchezaji sasa hivi it's very rare utamtoa unless kikosi chako ni kizuri sana, yani umlete afu umtoe tena wiki ijayo, kwa sababu wao wengine utakuwa umewacha vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha mchezaji unayemleta anakuwa na cover long term. Kwa hiyo ndo hapo tunaingia sasa, unakuwa na mchezaji kama nani sasa? Mchezaji kama let's say hawa akina Alexander Arnold, wakina James labda, wakina Son, Kane, yani unajua kabisa huyu mchezaji anaweza kukaa naye msimu mzima.
Yeah. Yeah. Mi upande wangu kwenye swala la kuchip bana, hasa kama una consider kuchip na free hit, I don't see kama it's a very ideal game week really, kwa sababu ya hizi timu ambazo zina double game week, they are not reliable.
Yani ndio hivyo. Yeah.
Yes, they can show up, lakini they are not reliable kabisa. Manchester hawako reliable, Arsenal wenyewe wana struggle, ukija Brighton hivyo hivyo, tia maji tia maji. Yani uki free hit and then bado ukaleta single game weekers, naona kama ina defeat the purpose. Kwa hiyo binafsi hata mtu mwenye free hit mbili, you can argue probably kuna chances nzuri zaidi game week 36 na 37, unaona. Kwa hiyo yeah, binafsi I wouldn't recommend mtu achip this game week unless kweli timu yako ina matatizo mengi kama uliosema, timu yako wenyewe ina wachezaji ambao apart from their teams to being unreliable, wao wenyewe they are unreliable. Kwa hiyo hapo unaweza ukaconsider kuchip. So hivyo kwa mtu ambaye labda ana double nini wanaita bench boost, I don't think so. This is not the, it's not the game week really. Ukiangalia hata mimi ndo maana mwanzoni nilisema hata transfer zangu ninazotegemea kuzifanya kimsingi ni kuwaleta single game weekers. Yani kama namleta double game weeker, labda kwa sababu I want to get rid of Jose Sa wa Wolves, labda nahitaji funds za accommodate mtu kama Cancelo, kwa hiyo nitafanya two transfers, nimtoe Doherty nimlete Cancelo, and then nimtoe Sa nimlete labda keeper ambaye ana two games, na huyo nitakayemleta, and of course namconsider mtu kama Schmeichel, ni kwa sababu tu apart from having double game week this game week, wana double game week tena, kama sikosei 36, if not 37. So Leicester wana mechi nyingi, na of course Schmeichel amekuwa yuko kwenye form nzuri.
Yeah.
Leicester, they are not as bad defensively of late. Of course wame progress, kwa hiyo unaweza ukachukua with the pinch of salt. Tena I think kwa sababu wao wame progress kwenye ile conference nini Europa Conference Cup, naona ni riski zaidi kuwaleta attackers, bora umlete keeper au defender.
Yaani mtu kama Maddison ambaye labda tutamzungumzia kwenye captain pick, naona risk ya rotation inazidi kuwa kubwa kwa sababu ameprogress. Kwa hiyo yeah, apart from that I don't think if it's an ideal game week really ya kufanya kutumia chip yoyote. As you said, sasa hivi kila transfer ni very crucial na kila chip uliokuwa nayo, yani you need to make it uitumie pale ambapo unaona kabisa inakupa advantage ya kutosha sana. Analogy yako ni kwamba kama inakupa 20 points kwenye game week then itumie. Binafsi sitotumia chip yoyote. I think my team iko vizuri tu. Yeah, unataka kuongea chochote hapo?
Yeah, hiyo yani umegusia kila kitu hapo yani.
Okay, good. Basi let's finish up na captain pick for this game week. What say you? Nani unampa kitambaa?
Yani wiki hii captain pick yani haieleweki kabisa yani. Yani I can make wiki iliyopita we were so, yani tulikuwa tumeagree tu tukasema captain pick nani, tukasema yani una Son, mpe Son, mpe Kane, Son, lakini wiki hii yani I can make a case kwamba kuna wachezaji wengi.
Yeah, Kane, Son.
Captain pick wa kwanza, of course Kane na Son bado wapo kwa sababu they're still on form na wanacheza nyumbani versus who versus wanacheza na nani?
Ni Brighton au nani wanacheza naye? Yeah.
Yeah, wanacheza na Brighton. Kwa hiyo wanacheza nyumbani na Brighton. Brighton sio mechi rahisi ujue, lakini watu kwa sababu tu hawa wako kwenye on form, alafu they are very clinical wale majamaa. Kwa hiyo mechi hawahitaji sijui kuwa na chance 20 sijui nini, chance tatu tu kama tulivyoona, chance tano magoli manne.
Yeah.
Kwa hiyo wale ndo number one choice. Lakini vile vile Maddison umeshagusia hapo. Maddison is a very good captain pick, lakini tatizo lake nadhani mechi moja atacheza dakika 30, nyingine ndo atacheza full dakika 90.
Yeah.
Kwa sababu yeye nani huyu Avibanza alivyokuwa rested kwenye ile wiki iliyopita, yeye hakuwa rested. Kwa hiyo kacheza mechi kama nne hivi au tano. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo naona kwamba Maddison is a good choice wiki hii kuwa naye, lakini sio captain pick. Kwa hapo unabaki na Salah is always an option kwa sababu anacheza na Manchester United na Salah anapenda sana, anaspanyaga sana mechi kubwa kama tulivyogusiaga.
Yeah.
Kwa hiyo hapo captain pick mimi nadhani vile na nini is a very good shot wiki nani huyu Saka.
Yep.
Saka is a very good shot wiki sababu Arsenal wanacheza na Southampton, afu vile vile wanacheza na Chelsea. Chelsea defense yao sio kwamba ni kali kama zamani. Kwa hiyo nadhani everything will go through Saka sasa hivi au Martinelli. Kwa hiyo Saka na Martinelli nadhani. Kwa hiyo yani sijui, yani wiki hii it's all over the place. Lakini wengine watu wanamsema, watu wengine wanamsema Bruno, but Manchester siwaamini kivile, kwa hiyo inaweza ikawa Bruno on paper Bruno is the best captain pick this week. Lakini ndio hivyo Manchester, yani wakikushangaza utashangaa. Yani ndo hivyo. Wewe unaenda na nani?
Mi bado it's a very close call. Hebu nione sasa hivi, maana mi naekaga captain pick kabla hata game week tu ikiisha ile previous game week. Hebu nione. Captain wangu sasa hivi yupo Kane, and most likely anaweza akabaki huyo Kane. Kwa sababu inakuja, as I said before, game week, double game weeks zimekuwa nyingi sana, and one thing ambacho inabidi tujifunze kwenye double game week, hawa wachezaji ambao especially this game, double game week, ceiling yao ni sio kubwa sana. Yani ukitoa kwamba wanacheza mara mbili haiwafanyi they are the best, yani simply kwa sababu wanacheza mara mbili. Yani kama timu ni hawako vizuri, let's say timu kama Southampton, yes, maybe they can show up, lakini lately hawajakuwa vizuri, eti kwa sababu wanacheza mechi mbili basi nilete assets zao na ni captain kabisa. And at least kuwe kuna glimpse, unajua kuna ile mtu fulani hata kama timu ilikuwa inacheza vibaya for the past 3 or 4 game weeks, ila alikuwa ana return, anatoa assist, anafanya hivi.
Hapo kidogo ningekuwa convinced, lakini as of now I'm not so convinced na our double game weekers. And would I regret it kutowaleta? Not really, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye last stretch of the season, yeah? Every decision has to be very calculated, and kwangu mimi macho yangu yako kwenye game week 36, 37, 38. Yani hizo ndo game weeks ambazo hapo ndo nikikosea maamuzi nitajilaumu sana. Lakini sasa hivi I still see kama kuna chances unaweza ukacheza tena single game weekers wana ceiling kubwa sana. Hutoshangaa kama Son atakupa double digit haul, hutoshangaa kama Kane atakupa double digit haul. Je, utashangaa Saka asipokupa double digit? Of course hautoshangaa kwa sababu ya msimu nani ya fomu aliyokuwa nayo. Saka amekuwa akitoa point moja moja, amekuwa akifrustrate of lately. So tunakuja kwenye issue ya form over fixture au fixture over form. Kwa fixture, kama wewe ni mtu wa fixture over form, then load your team na double game weekers. Lakini kwa ukiangalia eye test, ukiangalia motivation again, kwa I can even make a case Salah anaweza akawa captain shout nzuri kuzidi hata double game weekers, kwa sababu motivation, wanahitaji kushinda, they must win. Unajua same kwa hawa wa Spurs. Sawa wana on and off, lakini of lately wamekuonyesha kwamba they can score almost free scoring, they're clinical, they don't need 1,000 chances. So again, kwangu mimi captain pick mostly naweza nikacheza tu single game week, na haitokuwa mara ya kwanza. Hata kuna double game week nyingine ile watu waliompaga Weghorst, mi nilimpa tu single game week. Kwa hiyo yeah, that's my take really.
Yeah, kuna ile nani ile double game wiki gani ile ambayo watu walimpa hiyo ya Weghorst, ya ndio hiyo hiyo. Watu walimpa Son akapiga pointi 9 sijui, afu wakati huku Weghorst akapata pointi 3.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa yani ndo hivyo nani. Mimi captain pick wangu kabla nani haijaanza ilikuwa ni Salah, nilikuwa nimeweka kwa Salah. Kwa hiyo I'm still undecided. Hizi undecided mara nyingi zinakuwaga, nakumbuka ile 2 weeks ago ile wiki 2 au wiki 3 zilizopita ile nilimpaga captain Reece James.
Yeah. Reece James.
Niliamua tu dakika ya mwisho, yani ilikuwa ni either Reece James au Raphinha.
Yeah.
Saa nyingine you just follow your heart.
Ngoja.
Nika follow tu my heart, nikasema bana naweka captain kwa hata wiki hii nadhani yani, na uzuri wa captain ikiwa kama hivi divided inakuwaga yani uzuri wa ile expected ownership inakuwaga so kali sana, ndio inakuwa uzuri wake.
Yeah. So kali, yeah.
Kwa hiyo hata kama mchezaji yani especially kama mchezaji unaye haita badili
Yeah. Yeah.
ranking yako sana. Ni tofauti na ile captain pick kama ya Son ile watu wengi wamemcaptain alafu wewe hujamcaptain alafu una ndio hiyo ndio inauma ya.
Alafu wewe hujamcaptain au huna.
Lakini kwa hii we are putting so much effort, lakini unaweza kushangaa captain unayemchagua anapata pointi 7 au wengine wanapata point 9.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio kubwa sana.
Sure. I think that's about it kwa pod ya leo. Tumeongea vitu vingi sana and yeah, kama umependa mazungumzo yetu and you like what we are doing hapa kwenye FPL Tanzania, please subscribe to our channel, tusaidie kufika walau 200 subs mpaka mwisho wa msimu huu. Itakuwa a big milestone kweli. Tumeanza katikati ya msimu and community yetu imekuwa, tuna WhatsApp group, nitaweka link ya kujoin, it's free to join.
Yeah.
Tunafanya squad reviews, tuna share stats, comparison, banter za kutosha, na pia tunategemea kuwa tuna get together baada ya mfungo. So karibu sana. Yeah. Anything to add, Eric, before we wrap up the session?
No, I think tumemaliza kila kitu.
Great, great. Thank you very much. And until next time, bye-bye.
Bye bye.